Okay, habari za siku. Tunamshukuru Mungu, ni Jumatatu nyingine ambapo Mungu ametupa uzima na afya. Karibu katika simulizi fupi za kibibilia. Leo tunaenda kuzungumzia kitabu cha Danieli. Tunaenda kuzungumza namna ambapo Mungu ametenda utukufu kwa mwanamke aliyejulikana kama Suzana. Kitabu cha Danieli sura ya 13 mstari wa kwanza hadi 64 kimezungumzia kuhusu mwanamke aliyejulikana kama Suzana. Suzana alikuwa ni mwanamke mzuri, mcha Mungu, na alikuwa mwanamke wa mtu au mke wa mtu aliyejulikana kama Yehoyakimu. Yehoyakimu alikuwa ni mtu mmojawapo katika mji wa Babylon ambaye alikuwa akimiliki eneo, na katika eneo hilo alikuwa na bustani yake nzuri, ambapo katika eneo hilo mke wake alikuwa akipenda kuenda kufanya usafi au kujisafisha mwili wake katika bustani yake akiwa pamoja na vijakazi wake. Siku moja akiwa akienda katika eneo lile la bustani katika mji ule wa Babylon, basi kulikuwa kuna watu wa sheria, wazee wawili ambao wazee hao walikuwa wakienda kutembea tembea katika eneo la bustani ile. Basi walimuona Suzana na kuingiwa na tamaa, kwa sababu Suzana alikuwa ni mwanamke mzuri. Haikuwa rahisi kumpata, basi walipanga njama namna ya kumpata Suzana. Moja kwa moja walishauriana, tufanyaje basi ili tuweze kumpata. Basi walitunga uongo ili waweze kumpata. Walichosema, walisema basi tuende tukamsingizie katika sheria kuwa tumemkuta Suzana akiwa na kijana katika eneo lile la bustani. Basi ikawa hivyo, wakafanya hivyo. Siku iliyofuata Suzana alikwenda na vijakazi wake katika eneo lile la bustani kuoga. Bahati mbaya akawa amesahau sabuni na mafuta ya kujipaka, akawatuma vijakazi ili waweze kwenda kufuatilia sabuni na mafuta katika nyumba yake. Basi kilichotokea ni kuwa wale wazee walipoona kuwa Suzana yuko peke yake, moja kwa moja walienda katika ile bustani na kumfuata Suzana na kuanza kumshawishi na kumwambia kuwa tutaenda kukusemea kuwa tumekukuta na kijana, la sina hivyo sisi tumekupenda, tunataka uwe na sisi, uwe na sisi, wakiwa na maanisha wanataka kumwingilia katika mapenzi ili waweze kufanya yale wanayoyatamani katika miili yao. Basi Suzana kwa kuwa alikuwa ni mcha Mungu, haikuwa rahisi kwake kufanya hivyo. Basi aliona apige kelele na kuanza kutoka kupiga kelele ili wale wafanyakazi wake na watu wengine waweze kuja. Walipoona hivyo, wale wazee waliondoka wakasema, tutaenda katika baraza la sheria na tutaenda kukusemea kuhusu ili swala kama ukitukataa. Basi moja kwa moja ikawa hivyo. Siku iliyofuata walienda moja kwa moja katika baraza la sheria na kuenda kusema kuwa tumemkuta Suzana mke wa Yehoyakimu akiwa na kijana mmoja katika eneo la bustani, na pindi yule kijana alipotuona, basi moja kwa moja alikimbia. Basi kama kawaida ilivyo katika eneo la Babylon ni kuwa ikitokea mtu akakutikana na hatia namna hiyo, basi hukumu yake ilikuwa moja kwa moja ni kuuawa. Basi vijana ambao walikuwa maalum kwa ajili ya kitendo cha kufanya mauaji, basi walimchukua Suzana na kuanza kumpeleka katika lile eneo la kufanya tukio. Basi kijana mmoja aliyejulikana kama Danieli, basi yeye aliingiwa na Roho Mtakatifu. Kabla ya kuondoka, basi Suzana pia alimwambia Mungu kuwa mimi sikufanya kosa hili, naomba unione wewe Mungu kwa jicho lako, kwa sababu mimi sijafanya dhambi hii, naomba unitazame. Basi kilichotokea, yule kijana alivyoingiwa na Roho Mtakatifu alikiuka sheria ile na kuwaambia vijana wenzake, kwa nini tuende kumtenda mtu dhambi, kumtenda mtu hukumu, wakati sisi hatujui kama alichokifanya ni kweli ama la? Basi na wale vijana waliingiwa na roho vivyo hivyo, wakasema ni na sisi tu pamoja na wewe, basi ni vyema tukajue alichokitenda kama ni kweli, ili tuweze kumhukumu kisheria zaidi. Wakarudi katika eneo lile la hukumu, wakaenda moja kwa moja na Danieli akasema, mimi nitaomba kazi ya kuwahoji wale wazee ili niweze kupata ukweli halisi. Basi kilichotokea ni kuwa Danieli alimuita mzee wa kwanza na kumuuliza, je, wakati unamuona Suzana na yule kijana ulimuona alikuwa katika mti gani? Chini ya mti gani? Yule kijana basi, yule mzee basi moja kwa moja alisema, nilimuona akiwa chini ya mti wa msandarusi. Basi yule mzee alivyosema hivyo, Danieli akamwambia, tazama, malaika wako juu yako, wameandaa hukumu kwa ajili yako, kwa sababu wewe ni mtu mwongo. Basi akamruhusu yule mzee akaenda, kisha akamwita mzee wa pili vivyo hivyo. Akamuuliza yule mzee, je, wakati unamuona Suzana na yule kijana ulimuona chini ya mti gani? Yule mzee wa pili vivyo hivyo na yeye akajibu, nilimuona Suzana na yule kijana wakiwa katika mti, chini ya mti wa mkwaju. Basi Danieli akamwambia vivyo hivyo, tazama, malaika wa hukumu wameshaandaa hukumu kwa ajili yako. Basi kilichotokea ni baada ya kupata majibu tofauti, wale wazee walionekana kuwa ni waongo, hukumu ikawaendea wao. Ndipo Mungu akaenda kutukuzwa juu ya Suzana, ndipo Mungu akaenda kutukuzwa juu ya Danieli, ndipo Mungu akaenda kutukuzwa juu ya watu wa Babiloni. Walinyanyua mikono na kumtukuza Mungu na kusema Mungu aweza kusikiliza maombi ya watu. Wakasema Mungu aweza kujibu maombi ya watu. Mungu akatukuzwa na Mungu akatukuzwa kwa wanadamu. Mungu akatukuzwa kwetu sisi, ambapo tutakapokuwa tuna shida basi tumuite yeye, ndiye atakayeweza kujibu. Barikiwa sana. Jina langu ninaitwa Michael Daniel. Karibu. Usiache kusubscribe wala kusambaza video hii, kila mtu aweze kusikiliza story za Biblia na kujifunza kuwa Mungu anatenda kazi pale tunapomhitaji. Amina.